Wii. Asanteni, niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnaendeleaje? Mnaendelea vizuri na nini? Na michezo na mazoezi na kila kitu. Nimekuja kuwasalimia kama alivyosema, nimekuja kuwasalimia. Nimekuja Arusha nikajua kuna haya mnaendelea na haya mashindano, nikaona nije niwasalimie. Mmekuwa mkifanya vizuri sana, mnatupa faraja kubwa sana na mnatufanya tujivunie timu yetu ya JKT Queens. Ni timu moja nzuri, tunafuatilia, ila tu wakati mwingine tunakuwa hatujapata muda wa kuja kukaa karibu na nyinyi. Mara chache chache tukipata muda tunakutana na viongozi wenu, tunawapongeza. Captain, tunakupongeza na timu yako kwa jinsi mnavyojituma, jinsi mnavyoiheshimisha JKT, mnavyoiheshimisha Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na mnavyoiheshimisha wizara. Nikisema mnavyoiheshimisha taifa pia ni sawa, lakini si mnashindana na wengi, kila mtu anavutia kwake, si ndio? Leo mna mchezo na nani? Na Yanga. Aha, alafu leo ni mchezo gani? Ni ngazi gani? Na sasa mmecheza tangu huko mpaka mmefika fainali. Kwa nini tusijipigie makofi jamani? Tayari nyie ni washindi, si ndio? Nyie washindi na wala sio ushindi wa mara ya kwanza, mnashinda mara nyingi. Lakini sasa mnapokuwa mnashinda mara nyingi, michezo ni mchezo, si ndio? Kwa hiyo hata kwenye huu mchezo basi tukahakikishe kwamba tunatia nguvu zetu zote, bidii zetu zote, nina imani mtashinda. Yanga ni neno, ni jina kubwa lakini haliwashindi nyinyi, si ndio? Kwa hiyo mtashinda, sisi tunawaombea, tutawashangilia, tutakuwa na nyinyi katika dua, katika kuwashangilia. Mwende tu mkijiamini kwamba mmetoka kote huku mpaka mmefika hapa, hapa tayari pameshamalizika. Lakini sasa ukiwa umeshinda, wakati mwingine unakwenda wasema mimi ni mshindi, kwa hiyo unapunguza nguvu. Hapana, mchezo ni mchezo tu, hata huu wa mwisho ndio mchezo unakuwa mgumu zaidi. Kwa hiyo tuongeze bidii zaidi kama kawaida mnavyocheza kwa umoja wenu, kwa kujua yule na yule na yule, wote sisi ni timu moja, hatunyimani mipira kwamba mimi ndo nataka nionekane. Kwa hiyo muendelee na mafunzo ambayo mmepewa na makocha wenu, mmepewa na viongozi wenu. Haya, tukafanye vizuri zaidi na Mungu atusimamie kama mlivyosema. Mmoja wenu kasema inshallah, kweli Mungu atatusimamia, tutawaombea na tutawashangilia zaidi na zaidi. Kwa hiyo najua mnakwenda kwenye mchezo, nimewaambia muda wenu ni mdogo, lakini nikaona kabla ya kuja kule kuwashangilia basi nije niwasalimie kwanza. Kwa hiyo nitakuja kule niwashangilie, na wengine ambao tutakuwepo tutakuja tuwashangilie kadri tutakavyoweza. Alafu tuna imani nguvu yetu ya kuwashangilia ikichanganywa na nguvu yenu ya kucheza, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Haya, asante.